Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, tuanze na taarifa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kali kwa wale ambao ni wasanii hapa nchini Kenya dhidi ya kuweza kuwaruhusu watu ambao wanaharibu usalama wa taifa hili la Kenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuzungumza kwenye hafla moja ambayo iliweza kuongozwa na yule ambaye ni msanii na kiongozi ambaye anaimba nyimbo za Mugithi, namzungumzia Samidoh, ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kali kwa wasanii kuweza kuwaruhusu wanasiasa ambao wanaingia na kufuruga kazi zao. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba huenda kundi haramu la Mungiki limeanza kujipanga panga na huenda likarudi, na ndio maana naibu rais Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kutoa onyo kali akisema kwamba wasanii hawafai kuweza kuruhusu watu ambao watakuwa wanafuruga mikutano yao ama sherehe zao. Aidha, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba mkutano wote ambao hauhudhuriwi na wanawake, huo ni mkutano ambao ni wa ukora, na kwa hivyo naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba wasanii wasijaribu kuweza kuruhusu vikosi mbalimbali ambavyo vinaharibu usalama kuweza kuhudhuria mikutano zao ama hafla zao. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameweza ama ameanza kumpiga vita yule ambaye ni kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Maina Njenga, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba sasa Maina Njenga na Rigathi Gachagua wameanza kuzozana kuhusiana na uongozi wa eneo la Mlima Kenya.